Na siku kadhaa baada ya kukamatwa kwake, mwakilishi wadi wa Kalama, kaunti ya Machakos, Benjamin Maeke amejitokeza kusema kuwa kitendo hicho kilikuwa cha kudhalilisha na hakikufaa kutokea. Akizungumza katika hospitali moja hapa Nairobi ambapo amekuwa akipokea matibabu, mwakilishi wadi huyo anasema tukio hilo lilimpelekea yeye kupata majeraha kwenye miguu na mbavu, huku akiwahakikishia wakazi wa Kalama kuwa afya yake iko shwari. Aidha, ametoa wito kwa serikali kuu kuwapa ulinzi wawakilishi wadi, kwani wamekuwa wakilengwa sana na wale ambao wanawakosoa.
Yes, it was the fact that you were not aware perhaps what, yes, you they would want to know what how you right now, and maybe your way forward perhaps.
And also this comes now refuting the claims, I'll give, probably we can be like a fallout from me.
So apart from
That we had another MP who slapped, we saw another MCA was slapped in a. I'll say the biggest challenge we're having is because this post for an MCA is, I think people look down upon it. And you find an MCA, it's like he is begging. So we also continue urging the government. We started pushing over with the HAMCA, the CAF, and we've been asking the government to give the MCAs Ward Development Fund, to give the MCAs. So we need security as MCAs, because you don't know who is behind you, who is doing what against you. And it becomes very disheartening.
Na viongozi wa kidini wamepaza sauti zao wakikashifu mauaji ya wanawake ambaye ameripoti.